Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tunaendelea katika tafsiri ya Suratul Qamar na tulisimama katika aya ya 49. Tunaendelea kutoka na aya ya 49 yenye kusema: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar. Naam, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi, inna kulla shay'in, kila kitu, khalaqnahu, ni sisi tulivyoviumba kila kitu. Na tumesema limetangulizwa kulla shay'in kutiliwa hima zaidi, yani vitu vyote, hakuna kinachotoka katika vilivyoumbwa katika makhluqat vyote. Inna kisha leta uzito wa muumbaji mwenyewe akasema hakika sisi, inna, yani hakuna mwingine, au sivyo? Na adhamatullah, utukufu wake kwa kusema sio mimi bali sisi. Mara nyingi uwezo wake mkubwa Mwenyezi Mungu uliokamilika hutumika kwa mfumo wa sisi, sio mimi. Mfumo wa ibada ndio anapotumia mimi. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Kwa hivyo anaposema kula shay'in, kila kitu, hakitoki chochote katika vitu vilivyoumbwa, vyote khalaqnahu, tumeviumba. Angelikuwa amesema wa khalaqna kulla shay'in, umuhimu kwamba ni mimi muumbaji, si mwingine, hakuna yote mwingine. Taban maana hii na hii ipo kwamba ni yeye tu, hakuna mwingine, na kwamba vitu vyote hakuna hata kimoja kinachopungua katika viumbe vyote ni yeye. Lakini sasa hapa kutia uzito kwamba kila kitu, sio kwamba vitu vingine vitawachwa haviingii katika qadar. Inna kulla shay'in khalaqnahu, tumeviumba biqadar. Hapa nataka kuunganisha vitu vilivyoumbwa na kule kukadiriwa kwa vile vitu vilivyoumbwa. Hakujaacha kitu ikacha bila qadar, kila kitu na qadari yake, kila kitu kakiumbia na mpangilio wake, kila kitu. Kwa hivyo hapa inaonyesha kwamba katika kuamini al-qadha wal qadar ni kwamba kila kitu kimepangwa na mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyoviumba basi kavipangilia mpango wake. Hakuna mpango uliokuwa bora kuliko alivyopangilia mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, abadan. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar. Wama amruna, na amri yetu, wama illa, haikuwa isipokuwa, haikuwa isipokuwa. Na kwa Kiswahili tutasema nini? Na amri yetu haikuwa illa wahida, ni moja tu, yani hakuna jingine, ni moja tu. Wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar, ni moja tu kama kupepesa jicho. Lamh, basi mbio mbio kupepesa basi. Hivi ndivyo jambo letu. Wama amruna wama amrullahi wa qada'uhu, jambo lolote lake Allah na kupitisha utekelezaji wake jambo lolote li shay'in illa, isipokuwa wahida. Wakasema hapa lina neno ambalo halijatajwa mustati illa amratun wahida, ni jambo moja tu, amratun wahida bas, au amrun wahid, moja tu. Lakini hapa unaposema kwamba ni wahid ila wahidatun tena, alafu kalamhin bilbasar, kwa spidi iliyokuwa kubwa kabisa, kama kufumba na kufumbua. Wala bali kufumba na kufumbua unachukua muda mrefu kupepesa, lamha. Na bimaana kwamba jambo letu sisi lolote tukitaka kulifanya, an naqula maratan wahida, bas tunasema mara moja, wama amruna ila wahida, moja au mara moja. Na hili amri kitu gani? Hal amr, vitu vyote vilivyoumbwa, jambo lolote lile amri maanake jambo, au jambo lenyewe ni kule kusimama saa, kiamu saa, kiama, mara moja tu inatokezea baghta, faj'a, ghafla, kama kalamhi bilbasar. Na walokwenda kwa kusema kwamba hii wama amruna ila wahidatun kalamhin bilbasar, wakatizama aya nyingine katika surati Nahl aya 77. Surati Nahl aya 77 inasema nini? Ni sehemu ya aya inasema, wama amru saati illa kalamhil basar, illa kalamhil basar au huwa aqrab, au huwa aqrab. Kwa hivyo ikiwa amruna ni amru saa, kusimama kwa kiyama, basi mara moja, baghtatan, faj'atan, mara moja. Kwa hivyo tukisema wama amru saati katika hii surati Nahl aya 77, na hili jambo la kiyama litakuwaje? Halitakuwa kwamba litachelewa, ila kalamhil basar, kama kupepesa kwa jicho. Lamhil basar hii, kama wewe umesimama mbele yako, kila kilichokuwepo unakiona kalamhil basar, kwa sababu kipo tayari. Ile kutazama kwako unaona kile kitu kilichoko mbele yako, au sio? Lakini ukisema geuka kulia au kushoto, mpaka ugeuke mpaka ukione hicho kitu, inachukua muda. Lakini unapokuwa mbele yako, hichi ndio kipimo chetu cha binadamu, spidi yetu kubwa kile unapokiona mbele yako, ili tuweze kufahamu sisi ile spidi ilivyokuwa kubwa, ndio Mwenyezi Mungu ametumilia kalamhi albasar au kalamhi bilbasar, kama kule kutazama ghafla kitu kwa kutumia macho yako, eh? Na akasema pia maana kupepesa macho, eh? Na kalamhi albasar ni kipimo chetu sisi, eh? Mwenyezi Mungu spidi yake kubwa zaidi kuliko hata hiyo imetumika ka mfano wake, ili nini? Kusogeza mfano katika akili zetu finyu ndogo zilizofahamu mambo zaidi ya vile alivyotuumba Mwenyezi Mungu. Basi ili kufananisha na ile spidi ilivyokuwa kubwa jambo letu kitaka kulitekeleza, kitu gani kilichokuwa kichepesi zaidi cha ghafla zaidi, bila tabu, bila uwezo wote mkubwa, bila kutumia nguvu, bila kutumia juhudi yoyote, ni lamh albasar, kusogeza maana ya spidi kubwa ya anachotekeleza Mwenyezi Mungu jambo lake, ili tuweze kufahamu sisi, katutumilia ka mfano wake. Na mfano wa kitu si lazima kiwe kama kile kitu, eh? Ka mfano wake lamh albasar, kama kupepesa, ili kutusogezea maana.
Lakini sasa hiyo spidi ya lamhul basar, ni muda mrefu sana, ni muda mrefu lamhul basar. Kuna spidi kubwa zaidi kuliko hiyo. Akasema katika surati Nahl, au huwa aqrab aqrab zaidi, au huwa aqrab min lamhil basar, karibu zaidi, yani muda mfupi zaidi, ili tuweze kutia katika dhihni yetu, katika akili yetu kufahamu mambo. Makhluqatullah, vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuwezi kuweza kuvifahamu vyote abadan. Akili zetu ndogo, vyenye kuonekana, visionekana, vilivyokuwa karibu, vilivyokuwa mbali, vilivyokuwa nje ya uwezo wetu wa kuvifikia, ikiwa kwa macho yetu, ikiwa kwa darubini zetu, ikiwa kwa rocket zetu, ikiwa kwa chochote kile. Manake hata hatuwezi sehemu nduchu ya hii samaa dunia hatuwezi kuweza kufikia. Hayo yote tunaona katika mbingu ya dunia si chochote si lolote ukilinganisha na mbingu yote ya kwanza, ila kama kitu kiduchu tu, pasenti ndogo kabisa katika hii mbingu ya dunia, samaa dunia, bali ya pili na tatu na nne ya tano, alafu tena Sidratul Muntaha, bali pepo na ukubwa wake, bali Arshu Rahman. Mwenyezi Mungu kaumba. Kila ukitaka kujaribu kuyakusanya mambo yote haya aliyoumba Mwenyezi Mungu, unapata kitu kidogo cha kufahamu uwezo wa Allah. Huwezi kufahamu uwezo wake vipi? Binadamu kwa binadamu anajua ule uwezo wake huyu basi kiasi kadhaa basi. Viumbe kwa kiumbe kwa kiumbe, kiumbe wewe na kiumbe kingine kinakushinda uwezo. Wewe na kushinda chui, simba, nani kwa mwendo, spidi, kwa nguvu zake, kwa ukali wake, kwa kuruka kwake, kima anaruka chup chup kwenye mti, au sio? Na uwezo wetu mdogo mbele ya hichi kinyama kidogo. Kefu makhlukati ilikuwa makubwa aliyoumba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ili kukaribisha maana, halafu na pale pale ndio unapoona ule utukufu adhamatullah katika ule mfano mdogo unaotupa. Naam, kwa ule mfano mdogo unaotupa. Kwa hivyo hapa anaposema kwamba kalamhi albasar au huwa aqrab, basi upate ile picha spidi gani kubwa inavyokuwa. In kanat illa sayhatan wahida, haitakuwa isipokuwa nini? Ukelele mmoja tu, ukelele wa ghafla. Fa basi hapo hapo kalamhi albasar, itie maana fa kalamhi albasar, fa idha hum jami'un ladaina muhdharun, basi hao utaona wote, fa idha utaona hum wao jami'un wote kwa pamoja, binadamu waliofukiwa chini ya ardhi na waliokufa na ukelele wa qiyam saa, na wote pamoja jami'un ladaina, kwetu sisi, muhdharun, watahudhurishwa. Wanayo spidi ya kwenda kuhudhuria kwa Mwenyezi Mungu katika ardhi ya mahshar ya mkusanyiko, wanao uwezo, viumbe vina uwezo wa kukusanywa, wanaweza wenyewe kwenda, watakwenda kwa ndege. Kwa ndege katika hichi kiji ardhi chetu kidogo anahitajia masaa 10 na 12 na 15 na 16. Atoke mtu hapa aende zake Australia, aende zake Amerika, aende zake, anahitajia masaa si chini ya masaa 15, 16, 17. Kiji ardhi kidogo hichi. Sasa wacha ardhi, wacha ulimwengu wote huu wa dunia ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka kwenye ardhi ya mkusanyiko mkubwa huko, mnaweza kuhudhuria kweli? Lazima iwe muhdharun, watahudhurishwa na quwa alilahia, nguvu za Allah. Kwa hivyo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, fa idhahum jami'un ladaina muhdharun, watahudhurishwa, sio watahudhuria wenyewe. Kwanza hawataki kwenda, hesabu kubwa, nenda nikateswe huko sendi, kwa rai ya binadamu mwenyewe binafsi, lakini hakuna binafsi. Fa idha nufikha fi suri, inapopigwa tena baragumu hilo, alafu tena Au in kanat illa sayhatan wahida fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu duniani na akhera, ulimwengu wetu sisi tunaojua na tusiojua, kila kitu amekiumba kwa miqdar, kwa qadar kubwa sana. Kila shay'in, kila kitu kikubwa kidogo, chenye kusema kisichosema, chenye kwenda na kutaharaki, kilichotulia tuli, kilichopita zamani, kilichokuwa cha hadhi sasa na kijacho, chenye kujulikana na sisi, kilichokuwa majhul tusichokijua, chenye kuonekana kisionekana, vitu vyote hivi Mwenyezi Mungu ameviumba biqadar, kila moja kwa kukadiria uhakika wake na kuwepo na kupangia sifa zake, kila kitu kwa qadar na kukadiria miqdaruhu na wakati wake na pahala pake, hata akatengeneza yale mawasiliano baina ya kiumbe na kiumbe kwa viumbe vyote vya ulimwengu. Tuseme alhamdulillah, kwa sababu yeye ndo Rabbil Alamin. Hii tarbia ya viumbe vyote alivyoviumba, tarbia hilo peke yake ni kubwa sana. Alhamdulillah, kwa sababu yeye ndio Rabbil Alamin, hakuna mwingine anaweza kufanya hivyo. Yastahiq alhamdu li'annahu Rabbul Alamin, li'annahu Rabbul Alamin. Tarbiyatullah lilmakhluqat, maumbile ya yale aliyoumbia viumbe alivyoviumba, akavitengezea kila kitu kinachostahiki, kinachohitajia kwa kukadiria miqdar sahihi kabisa, na vyote hivi vinafanywa kalamhi albasar, kama kwa kupepesa tu macho. Hii ndio onesha utukufu wa Mwenyezi Mungu. Huu ndio unavyoonyesha Mwenyezi Mungu, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, na qadari yenyewe wama amruna, na jambo letu hili si chochote ila wahida, mara moja tu, kalamhin bilbasar. Taban, kauli mashuhuri kwa watu wengi wanaosema ya man amruhu baina alkafi wan nun, au sio? Tunasikia kauli ya man amruhu baina alkafi wan nun, kusudio letu ni nani? Allah, ambalo jambo lake wahidatu kalamhi bilbasar, jambo lake baina alkafi wan nun, na kafi na nun maana yake nini? Kun, maana yake ni kun. Wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu, akishapitisha hukumu yake juu ya jambo huliambia jambo hilo kun, kuwa, fayakun, fa hapo hapo, yakun huwa hapo hapo, fayakun. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Inna mathala Isa inda Allah, hakika mfano wa Isa kwa Allah, nalinganisha baina ya kiumbe mbele ya muumbaji. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Haitakuwaje huyo Isa awe mtoto wa Mungu na yeye ni kiumbe kilichoumbwa, kwa sababu kazaliwa bila baba, na mfano wake inda Allah kamathali Adam, mfano wa Adam. Na yeye pia mtoto wake Mungu anayempenda zaidi, kwa sababu bila baba bila mama akamleta. Ndio itakuwa hivyo? La, abadan. Na alafu kaleta hapa khalaqahu min turab, Isa kama Adam. Sasa hii khalaqahu nani? Isa au Adam? Khalaqahu min turab, nani hapo naambiwa? Adam. Kwa nini?
Kwa sababu mathali Adam, dhamiri inakuja ya kile kilichotajwa mwisho. Adam khalaqahu min turab. Kwa hiyo mama bado yupo, mama mtu yupo, na ndio sababu ya kuleta mwanamke ni mama. Kwa hakuna mama hakuna mtoto. Alafu ndio sababu pia na kubwa nyingine baba wepo pamoja naye. Lakini hapa Adam la baba wala mama. Hapo ndo unaona maana ya nini thumma qala lahu kun, akaliambia kuwa, fayakun. Thumma qala lahu kun fayakun. Innama qawluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Hakika inma qawluna, kauli yetu sisi, li shay'in, kwa jambo lolote, idha aradnahu, kama tunalitaka liwe, an naqula lahu kun, bas kunaambia kun, kuwa, fayakun, likawa. Kwa hivyo hapa kuna maana ya kwamba amru saa kalamhi albasar, na kuna maana kwamba jambo letu lolote tunalitaka, idha aradnahu, tukitaka tunaliambia kun fayakun. Kwa hivyo hii kaul kun, kuwa, fayakun, inakuwa. Kwa hivyo kama Ibn Uthaymeen radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu aridhike naye na Mwenyezi Mungu amrehemu, amesema kauli hii watu wanakosea wenye kusema wanavyosema kwamba ya man amruhu baina alkafi wa nun, yule ambaye jambo lake liko baina kaf na nun, katikati ya kaf na nun, ni makosa. Taban kila moja anakusudia nini? Jambo lake ni kwamba akilitaka amrullahi, akitaka an yaqa'u shay, litokee litendeke, basi utendeka fauran, hapo hapo. Lakini ikiwa kauli nasema wa idha qadha amran fa innama yaqulu lahu, anapokidhi jambo litokezee, huliambia kwanza, huliambia nini? Kun, kuwa. Baada ya kisha kuliambia fa, baadhi hapo tena huwa nini? Fayakun liko. Kwanza linaambiwa kun, inapewa amri fa, baada hapo hapo fa, yani pale pale, hakuna kuchelewa, pale pale linapewa amri na linakuwa. Kwa hivyo haiwezi kuwa kun baina alkaf wa nun ila baada alkaf wa nun baada kun halafu ndo huwa, au sio? Kwa hivyo watu kwa mujibu wa nia zao, lakini hasa kwamba hili jambo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa spidi anayofanya mambo yake ni mweza kila jambo. Kadhalika yeye ndo mwenye kutoa amri kun fayakun, linakuwa. Kadhalika Mwenyezi Mungu ujuzi wake mkubwa wa kila kitu, ujuzi uliokamilika, ilmullahi bikulli shay'in muhit, ilmu ya Mwenyezi Mungu inazunguka kila kitu na kinajua kila kitu, na ilmu ya Allah ni kamil iliyokamilika, ashamil comprehensive, iliyokamilika pande zote, pande zote. Ilmu Allah iliyokamilika haihitajiki kuongeza kama viumbe. Viumbe kila siku, kila dakika anaongeza ilmu, ili Mwenyezi Mungu aoneshe utukufu wake. Kaumba viumbe vyake vyenye upungufu, kila siku vinangojea vijifunze jambo, au sivyo? Kila siku vinajifunza jambo. Toke anajifunza namna gani ya kula, namna gani ya kutazama, namna gani ya kusema, namna gani ya kusimama, namna gani ya kwenda, namna gani ya kutafuta ilmu, namna gani mpaka anaondoka duniani. Kama alivyosema Umar Khattab, taallam min almahdi ila allahdi, taallam min almahdi ila allahdi. Wewe jifunze tu from the cradle to the grave, wanasema toka cha kitanda cha mtoto mchanga kile anachobembezewa, kinachozunguka, lala mwana lala, anabembelezwa mpaka apate kulala, na anajifunza.
Mpaka anatiwa katika kaburi anajifunza, mpaka roho inatoka, umri wote katika kujifunza. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kujifunza jambo kuongeza knowledge yake, elimu yake. La wallah, elimu yake iliyokamilika. Mwenyezi Mungu hataki kujua jambo au kufanya jambo likawa amefanya vibaya, acha nigeuze. Sifa za kiumbe binadamu. La, nataka kufanya jambo lakini bora nitaboresha mara nyingine. Binadamu anaunda kitu, mara ya pili kaunda bora zaidi, mara ya tatu kaunda bora zaidi. Kwa hivyo gari iliyotengenezwa katika mwaka 2010, 2020 sio gari iliyotengenezwa katika mwaka 1960 na 50, sio gari iliyotengenezwa katika 1940 au 30. Kila siku binadamu anajifunza jambo na kiumbe chochote hivi ndivyo huwa kiumbe, lakini Mwenyezi Mungu elimu yake iliyotimia, yaalamu ma kana, anajua yale yaliyotokezea kabla, wama yakunu, na atakayotokezea, wama lam yakun, na vile vitu ambavyo havijawa, lau kana, lau ingelikuwa vimekuwa, kaifa sayakunu, basi vingelikuwa vipi. Mwenyezi Mungu anajua hata hivyo kitu vile viliotokezea na visivyotokezea, na vile ambavyo havijatokezea vingelitokezea basi vingelikuwa hivi, lakini havijatokezea. Mwenyezi Mungu anatuambia yule Musa mtoto alomkata kichwa nini alivyoelezea, alafu ilmu aliyopewa na Mwenyezi Mungu Khidr kamwambia ni Musa, wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina yurhiqahuma tughyanan wa kufra, tuogopa sijaka akawaadhibisha wazee wake, faradna yubdilahu rabbuhuma khairun minhu zakatan wa aqrabu rahma, tukataka Mwenyezi Mungu awabadilishie yule mtoto tumuondoe duniani, Mwenyezi Mungu awape baba na mama mtoto mwingine ili awe mwenye rehma zaidi. Na tunapokwenda anapotuelezea Mwenyezi Mungu kuhusu habari ya watu watapoulizwa ambao haya hajatokezea lakini atatokezea baadaye, anajua yale yasiyotokezea vipi yakilitokezea na yatakuwa vipi. Haya huwa Allah, au sio? Kwa hivyo tunaposoma walau tara idh wuqifu ala an-nari katika Surat Al-An'am aya 27, walau tara, lau ungeliona, idh wuqifu ala an-nari, watakaposimamishwa kwenye moto, faqalu, watasema, faqalu, hata lugha Mwenyezi Mungu anatumia faqalu, walisema, biqasdi almustaqbal, watasema siku hiyo kama kwamba yeye kishapanga kila kitu, anajua kila kitu, elimu yake haijapungua kitu. Faqalu, basi watasema, ya laitana nuraddu, ya laiti tungelirejeshwa, wala nukadhiba biayati rabbina, wala hatutukadhibisha aya za Mwenyezi Mungu Mola wetu mlezi, wanakuna minal mu'minina, na tutakuwa miongoni mwa waumini. Watasema siku kwa siku, na Mwenyezi Mungu atupa kitu ambacho hakijatokezea lakini kitasemwa, na anatufahamisha na vipi itakuwa. Halafu akasema bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl, bali wamedhihirisha waliokuwa wakiyaficha zamani. Bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu, Allah anatuambia kwamba walau ruddu laadu limanuhu anhu, na lau kama wangelirudishwa duniani bila shaka wangelirejea yale yale waliokatazwa. Na haya ndio wataka yangelikuwa Mwenyezi Mungu atawakubalia, basi watarejea yale yale. Kwa hiyo haina haja kurejesha. Mwenyezi Mungu mwongo, astaghfirullah, anasema kweli na haifai kurejeshwa tena. Hata idha jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un, inapofika mauti rabbi watasema rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak, hasa nikienda kafanya mema kwa ile dunia niliyoacha. Ataambua kalla, hakuna kurudi. Watasema, watajuta. Kwa hivyo hapa walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun, ni waongo waongo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba yale mambo ambayo hata ingelikuwa hayajatokezea lakini yangelitokezea yangelikuwa vipi. Hii ndiyo ilmu alilahi, hii ndiyo qudra alilahia, huu ndio utukufu wa Mola. Kwa hivyo kwa kuwa hii kauli hapa kalamhin bilbasar, Kama mfano kupepesa jicho, jinsi ilivyokuwa amruna la haraka, wahidatun, mara moja, haitaki kuripiti, haitaki kurejea tena, haitaki kuzingatiwa, mbio mbio, ila ikiwa ni kiamu saa, kule kusimama saa, basi jambo letu hili moja katika maana hiyo wa maamruna ya kiamu saa itakuwa ghafla, baghtatan, ghafla, surat al-amr, jambo litalotokezea haraka haliwezi kufikia la rada wala chochote kile kuweza kulichunguza wala kulijua litatokezea wapi, wala Patriot bomu linapigwa linangojewa lipigwa linazimuliwa huko huko juu kabla halijatua chini. Spidi za binadamu na vitu wanavyoviumba binadamu, na tunaona spidi kubwa, imerushwa bomu huko kubwa, liko njiani, ishaikuwa Patriot inangojea li neutralize ipigwe huko huko juu, liayuke huko huko juu. La, bomu kubwa la kiyama na atalizuia, lazuilika? Basi hakuna radaa, hakuna chochote kinachoweza kuzuia spidi ya Mwenyezi Mungu. Allah ilmu yake ukamilifu, la takhfa alayhi khafia, hakuna kitu chochote chenye kufichika kwake. La taghibu anhu ghaiba, hakuna chochote chenye kughibu kwake. Yeye ilmu yake al-azali al-abadi, haina mwanzo, ya milele daiman, la yazidu wala yanqus, haizidi wala haipungui. Ilmu ya Mwenyezi Mungu, qudratuhu wahida, kudra yake moja, mashiatuhu wahida, anachotaka ni mara moja, hamna kuamua waja basi mbadilishe, uamuzi wa mara moja. Wama amru ila wahida, uamuzi wake mara moja, haitaki kujadid kurenew abadan. Kwani gari inarenewiwa au pikipiki? Hakuna kurenew, hakuna chochote. Naam, naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu na neno lake ni moja, kalimatu wahida, kun fayakun. Kwa hivyo Allah kwa kuwa ametufahamisha kaifa ya'malu al-ashya, kaifa yaf'alu al-ashya, kwa mujibu wa akili zetu za kibinadamu tunamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutokuweza kukadiria ule uwezo wake anaweza kufanya, akatuambia taratibuni, mimi nataka basi mseme subhanak, mseme subhanallah. Mkisema hivyo mshatekeleza lile wajibu kwenu la kunitukuza mimi uwezo wangu mkubwa. Subhanahu, subhanahu, aliyetakasika na kila sifa za upungufu, katakasika, hana sifa za upungufu za viumbe alivyoviumba vyote vina upungufu, na yeye peke yake sifa zake za ukamilifu. Kwa hivyo namna anayofanya Mwenyezi Mungu mambo yake tunajua, lakini tunajua kwa mujibu wa vipimo vya akili zetu na ujuzi wa akili zetu na uwezo na upeo wa akili zetu, basi tunamjua Allah. Na kwa vile alivyotufahamisha tuseme subhanak, tuseme la ilaha illa anta, la ilaha illa Allah, basi inatosha. Huyu ndiyo Allah. Wama amruna ila wahidatun kalamhin bilbasar. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.